Wana roho mbaya, wamekupangia selo moja na nyang'au. Nyundo ni nyang'au kupitiliza mi.
You are talking too much, sister. Punguza maneno, Mrs. Energy.
Nani Mrs. Energy?
We kwani hiyo rangi huioni?
Ashega itajulikana mimi na wewe ni nani Mrs. Energy. Oya masela, huyu mtoto eh? Huyu mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Najua nikiimba huo wimbo unajua kabisa ni kitu gani kitakachoendelea. Kanatoa macho, kanatoa macho aka kadogo. Ina maana wimbo umeusikia? Nadhani umeusikia wimbo wenyewe tu unajieleza. Nilipata historia zako kidogo kutoka kwa mkuu wa magereza kwamba eti wewe ndiye katili gereza zima hili, swala ambalo mimi silikubali hata kidogo. Haiwezekani vimbavu mtoto mdogo kama wewe usumbue gereza zima. Sasa raundi hii umekutana na Nyundo.
Sasa mbona jina lako unalikatisha?
Nalikatisha kivipi yani?
Jitambulishe kwa marefu na mapana, umeishia katikati. Sema leo Shemtoi umekutana na Nyundo Black Beauty.
Black Beauty bibi yako labda, sio mimi Nyundo. Alafu dogo, yani raundi hii wamekupangia namba sio. Hii namba sio, hii namba ogopa. 26 hii. Ndogo inaisha hiyo. Alafu ngoja nikuelekeze kitu, nirudie labda. Huyu mtoto, I think you hear this song. Did you hear this song?
24 hours.
Sasa utaomba maji leo.
Ah, wapi usinitishe mjomba. Huo wimbo mimi nishawahi kuushikia safari moja kwa bwana mmoja anaitwa Fuvu. Ana sauti huyo kama anazungumzia kwenye mtungi, lakini bado alishindwa kwenye hii namba. Mi mwenyewe 26 vile vile.
Acha kujipa namba za wakubwa wewe, mtoto mlenda kabisa wa Kigogo. We zero, we ni sifuri, oh, we oh tu kwangu. Alafu sikiliza, zingatia wimbo. Huyu mtoto, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, yanakukuta hayo leo.
Oya we Nyunduro.
Naitwa Nyundo mimi.
Nyundo nundu. We vyovyote vile mi nakuita tu. Sasa sikiliza mjomba, nikushauri. Huo wimbo bora uachane nayo. Tafuta vitisho vingine, kwa sababu vitisho vya wimbo kama huo nilishawahi kuimbiwa hadi na makatili kupitiliza zaidi yako, lakini hawajawahi kufanya kitu chochote kwangu, hawajaweza. Sasa wewe unavyoniimbia naona kama naimbiwa na Sheshi.
Sesi yupi?
Sheshi ex wake na Lukamba.
Hello, oya. Kwa hiyo mimi unanifananisha na Sesi, si ndio?
Sio na kufananisha, wewe ni Sheshi.
Oya dogo ujue aisee.
Aishe Mbwela, Isha we, Cheushi, Black Beauty. We, nenda kashindane mashindano ya umishi huko.
Anataka kunishusha namba. Huyu dogo anataka kunishusha namba. Oya, nishakwambia mimi 26 ujue. 26 hii mjomba. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hii selo leo dogo utaiona kibiriti. Selo utaiona kibiriti. Itakuwa ndogo sana kwako. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Mimi mwenyewe nimekwambia 26 mjomba. I'm 26 number.
Ngoja tuoneshane.
Keep distance, usinisogelee. Yaani ukinisogelea tu tayari ushaharibu masharti. Hapa patakuwa padogo, hata mimi nakwambia hapa mjomba, patakuwa padogo. Shelo utaiona kibiriti na wewe.
Usiniwekee mipaka dogo na kusogelea na uwezi kunizuia. Wewe si unajikuta 26? Wewe si 26 namba? Sasa tuonyeshane hapa. Mimi na wewe ni nani 26 real na nani 26 fake. Tutaoneshana hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu mimi.
Kunyangishi kaka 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 kaka. Mame, ilo kofi au kwanja? Ndio maana kumbe wanakuita Nyundo. Blaza, that is a real definition of nyundo. Wewe upigi makofi unatwanga.
Si unajikubali? Na umenitusi umeniambia mimi Black Beauty, sijui Sesi ex wake na Rukamba. Sasa ndo nimesogea na nimekuanzishia tucheze. Usinitolee macho, tucheze mjomba, wewe si 26.
Mimi sio 26, hizo namba za watu mjomba. Mi hapa namba yangu namba 3.
Mtoto mdogo alafu ulikuwa unaniletea midindo. Mimi nikikwambia 26, 26 kweli. 26, 26 kweli dogo na kuharibu. Sasa leo nakuimbisha taarabu. Tena ndani ya taarabu hiyo utaingiza maneno haya kwamba Nyundo ni mwanaume na nusu.
Sam, lile swala bado lipo akilini mwangu. Sema tu kuna changamoto nyingi ambazo zinanifanya na kuwa busy hapa gerezani, lakini zinaelekea kufika mwisho. Baada ya hizi changamoto kuisha, nitaifuatilia ile kesi. Nihakikishe unapata haki yako na Bi Kachala anakiona cha mtema kuni kwa hiki ambacho amekufanyia.
Sawa afande, nitashukuru sana kwa kuwa hili swala bwana limenitengenezea dhana mbaya sana mtaani. Watu sasa hivi wananiita Sam Kibaka, Sam Kibaka. Tena eti mimi kibaka wa vikongwe. Kweli, hili swala mimi linaniuma sana. Lazima tutafute haki ijulikane kabisa kwamba mimi sijafanya hili tukio.
Usijali Sam, kwa kuwa lipo kwenye mikono yangu mimi Afande Mwantumu, nitahakikisha huyu Firauma Bikachala anadhalilika kama alivyotaka kukudhalilisha wewe.
Sawa afande, na pia kuna kitu ambacho nahitaji kukueleza.
Nieleze tu, niko tayari Sam.
Kitu chenyewe ni cha mahaba kidogo.
Mame, ko mchana wote huu jua kali, wanataka kulana kiboga?
Nakusikiliza Sam, ongea.
Ngoja niwasikilize, wanataka kuambiana nini?
Moyo wangu ushaanza kukupenda wewe Mwantumu, nakupenda sana.
Kweli Sam,
Toba, toba, haiwezekani. Ina maana Sam kaanza kufall in love kwa huyu Afande Mwantumu?
Nataka uwe mke wangu kabisa Mwantumu.
Ah, hilo swala haliwezekani.
Nakupenda sana.
nakupenda pia Sam.
Hapana, haiwezekani.
Niko tayari unioe.
Nitakuoa Mwantumu.
Haiwezekani.
Ngoja nikukisi.
Haiwezekani Sam, mimi nakutaka.
Nani tena huyo?
Hata sielewi, atakuwa ni Bikachala.
We Mwantumu wewe Sam, muda wa kazi huu wewe unaichapa.
We nani?
Hebu toka huko ndani.
Sasa we kama nani?
Nyoko, bibi yako.
Hebu toa kibinu hapo. Kibinu sitoi Mwantumu, huwezi kuitafuna mchana kweupe wewe. Zumbe, mimi sitoweza kumsaidia mzee Bakari kama ulivyoniambia. Sitoweza kumsaidia, lakini ninachokihitaji mimi, mwanangu Shemtoi atolewe gerezani.
Hilo limechoka hilo Bimlole. Swala la kumtoa Shemtoi gerezani ni swala dogo sana kwangu. Wala hilo tena harakati nilianza zamani tu. Ila sema Shemtoi mwenyewe hakutaka kutoka gerezani, aling'ang'ania. Lakini kama wataka twende tukamtoe, hata sasa hivi twende.
Na hilo ndo limenileta hapa mjini, sio Bakari Kiboga. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya Bakari Kiboga mzee Zumbe. Lililonileta hapa mjini ni swala la kumtoa mwanangu gerezani. Shemtoi hawezi kuteseka gerezani wakati ana watu, ana wazazi.
Sawa, wacha nijiandae ili twende gerezani tukalishughulikie hili swala. Ila Shemtoi na mtia nguvu. Shemtoi na mtia moto. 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 Ishafika hiyo.
Tajiri jeuli aliwatan Bakari Kiboga, yaani na pesa zangu zote hizi ndo nadhalilika kiasi hiki. Tena anayenidhalilisha kabwela marupunga kupitiliza mzee Zumbe. Kwa nini? Hapana, lazima nimfanyie kitu. Na mtoto wangu Shemtoi nitamrudisha hapa nyumbani.
Oya, unashangaa nini? Imba taarabu. Nimekwambia imba taarabu. Tena kwenye hiyo taarabu tia maneno haya kwamba Nyundo ni mwanaume na nusu.
Ehehe, nawaona mmekaa kibarashani, lakini Nyundo ni mwanaume na nusu.
We Asap, taarabu gani unaimba kinyangi? Ndio hivyo umenyooka, umekakamaa kama unaimba wimbo wa taifa. Jibinue binue kama watu wa taarabu wanavyofanya.
Aishe, kunyangisha, huo ni udhalilishaji.
Kwa hiyo umegoma.
Hapana, naimba. Ehehe, nawambia Nyundo ni mwanaume na nusu. Mbona kama kuna mabadiliko ya kisaikolojia? Nyundo ni Black Beauty, sheshilia.